90% ya Watanzania wako kwenye mfumo wa uchumi usio rasmi, tunaita informal economy, na sekta hii inatoa ajira kubwa sana kwa makundi mbalimbali ikiwemo wanawake. Takwimu zinaonyesha kwamba sekta isiyo rasmi ina wanawake zaidi ya 74%, na hawa ni watu ambao wanatoa nguvu kazi katika eneo hilo. 15% ya wanawake pia katika sekta hii wanamiliki biashara, kwa maana ya kwamba wamezisajili na zinajulikana kwamba ni biashara rasmi. Na pia 54% ya wajasiriamali ya wadogo na wakati ni wanawake. Kwa hiyo wanawake wako kipaumbele kama wazalishaji wakubwa katika nchi yetu ya Tanzania, na wanashiriki katika uzalishaji na pia katika mnyororo wa thamani ikiwemo kwenye kilimo, mnyororo wa thamani kwenye huduma na pia mnyororo wa thamani katika biashara. Shirika letu limeweza kuibua au kuziona changamoto kadhaa zinazowakabili wanawake wafanyabiashara nchini, hasa baada ya kutokea janga hili kubwa la kidunia la COVID-19. Kama mnavyofahamu, janga hili limekuja ghafla, limezikuta nchi zetu, mifumo yetu, mashirika yetu, wanawake wenyewe wakiwa hawajajiandaa. Na kwa kuwa ni janga ambalo limeshajitokeza kwenye nchi yetu, bado tunafikiri tuna jukumu kubwa ya kupambana nalo. Moja, tunapolitazama janga hili kama janga ambalo linaweza kuboresha zaidi mifumo yetu, moja, tutajitahidi kukusanya mafunzo yatakayotokana na janga hili, tutaongeza ubunifu wa kiutendaji katika maeneo yetu, lakini pia tutaweka mikakati ambayo itaweza baadaye, iliwapo janga kama hili litajitokeza wakati wa baadaye, tuwe na uwezo wa kukabiliana na majanga kama haya. Na nadhani hii ndio changamoto kubwa tulionayo kama taifa, kwamba when we take this pandemic positively, tunabeba dhamana kubwa ya kujifunza, kuongeza ubunifu na kuweka mikakati ambayo itatusaidia iwapo janga kama hili litajitokeza tena, basi tutaweza kulinda jamii zetu, na mojawapo ni kusaidia hii sekta isiyo rasmi Tanzania. So kumekuwa na madhara makubwa sana hasa katika eneo la ajira kuyumba. Sekta ya ajira imeathirika kutokana na kupunguzwa kwa masaa ya kufanya kazi, kufanya kazi nyumbani badala ya kuwa katika eneo lako la biashara. Pia uhitaji mkubwa wa bidhaa ambao umeweza kuathiri wanawake hawa ambao wanafanya biashara. Na pia kuna ripoti kadhaa ambazo zimetolewa na UNDP Tanzania, kuna ripoti zilizotolewa na Economic and Social Research Foundation ya ESRF zinazoonyesha madhara ya COVID katika makusanyo ya kodi, kuongezeka kwa umasikini na utofauti wa kipato kwa Tanzania. Ripoti hizi zinakisia kwamba kutakuwa na madhara makubwa katika sekta kama za hoteli na utalii, uuzaji wa mazao ya nje, usafirishaji na pia sekta ya fedha kuathirika. Pia kuna haja kwamba lazima kuwe na hatua madhubuti za kukabiliana na COVID-19 kwa kuweka mikakati mbalimbali ili kuhakikisha kwamba malengo yetu endelevu ya kidunia, Sustainable Development Goal, yataweza kufikiwa bila kuangalia bila janga la COVID-19 kuzuia kufikia yale malengo yetu ya Sustainable Development Goals.